Namna nyingine tutakuwa tunafanya dhihaka, kitu ambacho mimi sidhani kwamba kuna Ahmadi wale waliotuchagua wale wanazo expectations, wana matarajio kutoka kwetu. Kwa hiyo wanapoona rais, mbona ni mbabaishaji tu, hakuna, wanaona hivi yale ni utamu tu wa kusoma vitabu tu, mbona huko hatuoni kwenye utekelezaji? Sasa tafadhali kabisa tusiwepo huko, huko ndiko walikodidimia watu, kwenye ufundi tu wa kuzungumza, lakini utekelezaji sifuri. Kwa hiyo tunataka jumuiya yetu iwe na viongozi wanaojua wajibu wao na wanaosimamia shughuli mbalimbali zilizopo chini yao, na kila mmoja akitimiza wajibu wake, basi bila shaka insha Allah jumuiya yetu itapiga hatua mbele, na ndicho tunachoombea sisi wengine wote wote, pamoja na ninyi na wale ambao hawapo hapa, wote wanaomba ya kwamba jumuiya iende mbele, lakini kuomba tu wakati huchukui hatua inaweza ikawa ni dhihaka. Kwa hiyo lazima hatua zichukuliwe. Moja hapo ndio hii ya kwamba tuelimishane ili tutakaporudi matawini kwetu tuwe tunaelewa na huku tunawaelekeza wenzetu namna ya kufanya mambo ambayo sisi wenyewe kimsingi tunayajua. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kifupi, hayo ni madhumuni ya semina hii, na mengi haya yatadhihirika tutakavyoendelea na mada mbalimbali. Kwa hayo machache nasema asante na wote karibuni kabisa kwa moyo mkunjufu, tujisikie huru. Anasema asalamu alaikum.